Be to feed our soul.
Itujaze mioyo yetu.
Bless us.
Tubariki.
We ask you all of this in the wonderful name of Jesus.
Tunakuomba hii yote kwa jina lako Yesu Kristo.
Thank you.
Amen.
Amen. You may sit down.
Mnaweza ikaa chini.
I just want to tell you before I start preaching
Mimi nitawaambia ina jinsi anza ubiri.
that I am blessed.
Anabarikiwa sana.
I feel so blessed today
Anasikia anabarikiwa sana siku ya leo.
that I'm nervous about to preach.
Anaogopa ki alikuwa anataka ubiri.
Don't ever lose the way you worship God.
Na usipotezake ile jinsi unaabudu Mungu wako.
Don't ever lose your passion and your love for God.
Na usipotezake ile unakuwa na wala upendo wako kwa Yesu Kristo.
Don't let the culture of this nation
Usiache ile mila ya hapa ikugeuze.
to change you. We need to remain passionate for God.
Tunapasha bakia na upendo wa Mungu.
I am blessed.
Na anabarikiwa sana.
I feel blessed.
Na anasikia anabarikiwa sana.
God is here with us.
Na Mungu yuko hapa pamoja nasi.
You bless me.
Na wewe unamubariki leo.
You bless me.
Anamubariki leo sana.
Don't ever lose your passion.
Na usipotezake ile upendo wako.
Lead us in worship.
Na unapasha abudu Mungu wako.
Praise to God.
Na unapasha abudu Mungu.
God loves you.
Na Mungu anakupenda.
God is with you.
Na Mungu yuko pamoja na wewe.
God will never leave you.
Na Mungu hatakuacha hata siku moja.
He will never forsake you.
Na Mungu hatakupoteza siku moja.
God loves you so much that He brought you to this country.
Mungu anakupenda sana. Na ndio maana anakuleta mwa hii nchi.
That through your worship, you're going to bless
Kwa juu muabudu. Na tena ubariki wengine.
this nation.
Na tena ubariki nchi mzima.
You're not a refugee.
Na hamuko wa refugee tena.
You are a missionary in this nation.
Muko wa missionary mwa hii nchi.
This nation welcomes you.
Na tena hii nchi iliwakaribishaka.
This nation needs you.
Na tena hii nchi inawahitaji.
This nation needs your leadership.
Na tena hii nchi inahitaji wale watoto wadogo.
You are a blessing.
Na tena uko baraka.
You are a leader.
Na tena mko wa washindaji.
And before I go today, I want to ask you for a favor.
Na Josi aenda anataka muombe kitu kimoja.
I want you to pray for all the moms.
Anataka ombe wa mama wote.
And through you,
Na tena na ujiombee.
I want to declare a blessing from God.
Na tena Mungu awabariki wote.
All the moms, we love all of you.
Na wale wa mama wote tunawapenda wote sana.
You are an important role.
Kwa juu muko wa maana sana.
The best memories I have
Na tena memory yote iko kwenu.
comes from my mom.
Na tena memory zetu zote zinatoka kwa mama zetu.
My mom told me to believe
Na mamake alimwambia kuamini.
that I can do many things.
Akamwambia utafanya vitu vya maana sana.
You are important to our life.
Na wamama mko wa maana sana maisha zetu.
Your family needs you.
Na tena familia zetu zinawahitaji wamama.
Encourage them.
Na tena mnapaswa kuwa pale.
Put them in the path of the Word of God.
Mnapata tupatia neno la Mungu wa mama.
Teach them the Word of God.
Na tena pasha fundisha watoto neno la Mungu.
You are an important part.
Mko wa maana sana wa mama.
And we love you.
Na tena tunawapenda sana.
But let me tell you that God loves you so much.
Na tena Mungu anawapenda sana sana wa mama.
We need you.
Tunawahitaji.
Pastor, thank you.
Pastor, tunakushukuru sana.
It's an honor to be here.
Na tena ni muhimu sana kukuwa hapa, nafurahi sana.
Bwana Yesu asifiwe. I'm just testing my translator and she knows.
Na ila naijua. Amen.
I think that's the only thing I know.
Ile ndio pekee anajua.
We have so many words in common.
Tunakuwaka na maneno ya mingi yanafanana naka.
Jesucristo, Pedro, Petro.
Yesu Kristo, Petro.
We had so many words in Spanish the same.
Tunakuwaka na maneno mengi mu Spanish yanafananaka na Kiswahili.
I'm from Mexico.
Anatoka Mexico.
And I Thank God
Na nashukuru Mungu sana na kwa mila yenu
for your culture and for the opportunity you give me today.
na tena ile mnamupa kukua pa siku ya leo,
I have another commitment that I need to go,
na tena kwa fasi nyingine kwa napashwa fika,
but I would like to share the Word of God with you.
lakini napenda kwanza kupatia neno la Mungu kwanza hapa.
If you can open your Bibles in the book of Jeremiah,
Mufungule Biblia zenu mu vitabu vya Yeremia
chapter 29, verse 11.
29:11. Yeremia 29:11.
Jeremiah 29,
Yeremia 29:11.
verse 11. And God says, because I know the plans that I have for you,
Na Mungu anasema, kwa juu mimi najua mipango niko nayo kwenu,
plans of blessing,
na tena mipango ya baraka, si ile ya kuwapoteza.
not a calamity, so you can have a future
Unapaswa kuwa na fitile na tena na imani.
and hope. Do you know that you always are in the mind of God?
Unajua kama uko katika mafikara ya Mungu,
God is always thinking about you.
na Mungu anakuwa anakuwaza kila wakati.
Even through the difficult times,
Hata kama muda wako mgumu,
God continues to looking for you.
Mungu anakuwa kwako na kutafuta.
He wants to have a relationship with you.
Anataka kuwa na mahusiano na wewe.
He loves you so much that he gave his only begotten son
Anakupenda sana. Ndio maana alitoa mtoto wake wa pekee kwa ajili yako.
so you can have life through Jesus.
Juu hiyo kuwe na maisha.
When the prophet Jeremiah speak this word to the people of Israel,
Na saa Yeremia alikuwa anaongea maneno kwa watoto wa Israeli,
they had been conquered and bring back as a slaves.
palikuwa wanapiganishwa na ndio wanaweta saa vile watumwa.
And God, in the middle of the crisis,
Na tena ile wakati wao mgumu akaongea na Yeremia
speak to Jeremiah. And he says, tell my people
akamwambia, leta watu wangu
that I have thoughts, good thoughts about him.
na niko na mawazo mazuri kwao.
I have good thoughts about them.
Niko na mawazo mazuri kwao.
The book of Jeremiah is a collection of sermons.
Na kitabu cha Yeremia na inakwaka collection ya vitu vya mingi.
And in the middle of crisis, in the middle of difficult problem,
Na ile wakati wako mgumu,
God speaks to Jeremiah,
na Mungu akaongea na Yeremia akamwambia,
and he says, I have plans for you.
niko na mipango na wewe
I'm going to give you some recommendations
na ndakupatia kitu kimoya,
and how to have a future full of hope.
na unapaswa kuwa na matumaini,
God does his part,
na Mungu anafanyaka yeye parti yake wala ngambo yake.
but there are some things that we need to do.
Sasa na shie kuko tunapaswa tufanye.
But sometimes,
Na wakati nyingine
when you come to this nation,
kama unakuya mwa hii nchi na tena uko na uhuru,
we are free. We got more things that we ever had before.
tunakuwa na vitu vya mingi kushinda vile tulikuwa navyo,
But we are in a dangerous zone
na tena tuko fasi mgumu sana,
because we always going to have to want more and more and more.
na unapaswa unakimbia na kimbia na kimbia na kimbia tena sana,
And even being free,
na tena ukakuwa na uhuru wala na amani, na tena unaweza kuwa mtumwa mwele wakati, na tena mwa nchi yenyewe.
you can become a slave in this country if you don't know what to do, how to do, and lose the purpose of God in bringing you here.
Kama haujue ke utafanya na kiagisa kuifanya, na tena unapoteza ile Mungu alikutuma kufanya na joko hapa.
Everything that God does,
Na kila kitu kenye Mungu anafanya anaifanya na shabaha.
he does it with a purpose. And even in difficult times,
Na ile wakati mgumu yote Mungu iko na shabaha na maisha yako.
God has a purpose for your life. 3 years ago,
Miaka 3 inapita nyuma,
I was on a bed in a hospital,
alikuwa kama kitanda na ni mgonjwa analala
on a stage of coma.
na anataka kufa na joko mkoma.
And now, I'm here because of God.
Sasa leo iko hapa na nyie kwa juu ya Mungu.
Because God hasn't finished with me.
Kwa juu Mungu alikuwa hayamaliza, alimpangia yeye naye.
God has a purpose for my life.
Mungu iko na shabaha kwa maisha yake.
Let me give you some recommendations.
Mungu anipatie tena kingine.
Don't ever, ever substitute God.
Na usiku wake na tena usifanyake na
Substitute God.
Change God for things.
Kugeuza Mungu juu ya vitu.
Let me tell you something that happened.
Ngoja nikwambie kitu kimoja kilipitikana.
When we come to the United States,
Na wakati tunafika hapa,
I came 35 years ago.
Alikuwa miaka 30 inapita nyuma.
I was 16 years old.
Alikuwa na miaka 16.
So now you know how old I am.
Sasa unajua uko na miaka ngapi saa hii?
51.
Iko na 51.
51 years old.
Iko na miaka 51 sasa.
I'm getting old.
Iko naenda nazeeka.
I didn't know God at that time.
Bila wakati alikuwa ajue Mungu ni nani.
We come to the United States with dreams.
Tulikia kama Amerika na mandoto.
But sometimes those dreams
Na wakati zile mandoto nazo
could have the potential to put God aside
na zile mandoto zinatuletaka tutie Mungu pembeni.
because we are pursuing our dreams.
Kwa juu tunaona tuko na kimbiza zile ndoto zenye tuko nazo.
And we start substituting God
Na ila wakati tunapoteza Mungu ala kumgeuza kwa juu ya kazi, tunageuza Mungu na kazi.
for work. We don't want to come to the service
Watu wabakie tena mu makanisa kwa juu watu wiko na makazi zao.
because we got to work. Pastor, I work overtime yesterday.
Na pastor anaambia mimi jana nilitumika siku mzima.
I'm tired.
Mimi nachoka sana.
I don't want to come to church on Sunday.
Sitafika kukanisa leo dimanche.
Your service is too long.
Na ile ibada yenu inakawa sana.
I'll go next week.
Na tena ndakia wiki inakuya.
It's easy to miss one Sunday.
Na inakuwa rahisi sana kupoteza ile dimanche moya.
The first Sunday is the most difficult one.
Na tena ile dimanche inakuwa mgumu sana.
The second one is easier and easier and easier.
Na dimanche ya pili tena nayo inakuwa rahisi sana. Tena rahisi sana, tena kuongeza kwa rahisi.
And we start changing God
Na tena tunaanza geuza Mungu pale kwa vitu vingine vingine vya maisha.
for something else. Remember Adam and Eve?
Unakumbuka Adamu na Eva?
God told them, you can eat everything you want,
Mungu akawaambia, unaweza ukakula kila kile unataka, lakini kwa hii muti.
but not from this tree. And Adam and Eve
Na tena Adamu na Eva
changed the relationship they had with God
wakageuza mahusiano yao wiko nayo na Mungu
for one thing.
kwa juu ya kitu kimoja.
And sometimes that thing,
Na tena kile kitu kimoja inaweza kuwa kazi, wala inaweza kuwa nachoka,
it could be work. Maybe you're tired. Maybe friends come over.
wala marafiki zako,
There are many excuses.
na ni vya mingi sana vinaweza pana masababu.
The devil is going to try
Na tena shetani atakuwa na pima wewe usifike mukanisa, wewe usisikie neno la Mungu.
for you not to come to church, for you not to hear the word of God. Many, many ways.
Vya mingi sana shetani wanaweza kujaribu.
Don't cut off in the culture of this country.
Na tena usikate na ile ndani ya hii nchi.
Amen? You have to remain faithful to God.
Unapasha bakia na joko na abudu Mungu wako.
And many times, you have to change the way you pray to God.
Na mara mingi sana na unapasha shanje gisuko naomba kwa Mungu.
God has to be the first in everything.
Mungu anapaswa kuwa wa kwanza kwa kila kile unafanya.
Have you ever listened to yourself how you pray?
Ushasikia gisuko naomba we mwenyewe?
Have you ever listened to yourself?
Kuko mwashazisikia gisa naombaka?
Many times, and what I'm going to say is not bad.
Na mara mingi sana, na kemi natasema si kibaya, lakini mara mingi sana
But many times, we always asking God for something.
tunaombaka Mungu, tunakuwa tuko na muomba tu.
Give me a job.
Nipatie kazi.
Give me a raise.
Nipatie.
Heal me.
Make wewe unasema niponye.
Protect me.
Unichunge.
Give me the opportunity.
Nipatie na opportunity.
The singles,
Na tena wale wawajaoa wala wajaolewa, nao wanataka wao wala waolewe.
they want to get married. Give me a wife.
Nipatie bibi.
And then the ones that got married,
Na tena sawa wanao wala kuolewa, nipatie sasa watoto nao.
give me children. Give me a house.
Nipatie na nyumba nayo.
Give me a car.
Nipatie na gari nayo.
Give me.
Give me, nipatie, nipatie.
Give me. Give me.
Nipe tu.
Give me.
Na uko naomba tu.
Give me. Always asking God for something.
Na kila wakati tunakuwa tu tuko na lomba lomba kwa Mungu.
We are very good looking for His hand.
Tunakuwaka wa wazuri sana sasa tuko na lomba kwa Mungu, tuko naomba mkono, nipe.
Give me. Protect me.
Nichunge.
Bless me.
Nibariki.
But instead of looking for his hand,
Lakini pale tutafute mkono wake,
we got to be looking for his face.
tutakuwa tunatafuta uso wake.
A relationship with God.
Tunatafuta ile mahusiano na Mungu.
Nothing bad in asking God
Ni si mubaya kuomba Mungu na kubariki,
for blessings, but we have to look to have a relationship with him.
lakini tunapaswa tulete ile mahusiano.
Amen? Amen? We got to be able to look for God.
Tunapaswa ndio kutafuta Mungu.
I have two daughters,
Niko na wafia wawili,
and if they come to me,
na wakati wanakuja kwake wanaambia baba, nipatie pesa, nipatie nini niende, nipatie computer,
oh, Daddy, give me money, give me permission, give me a computer, let me go with my friends.
acha niende na marafiki zangu, nipe, unipe, unipe, unipe.
Give me, give me, give me, give me. There is going to be a time when Daddy is going to say, no, I want to have a relationship with you.
Na kutakuwa muda na baba atasema hapana, mimi nataka uhusiano mie na wewe.
I want to know who you are,
Mimi nataka nijue wewe ni nani na wapi koko naenda
where you going, where you going with.
na uko naenda na nani, na tena nataka ile uhusiano nifunike yangu na wewe.
I have to have a relationship. Many years ago, with my oldest daughter, when she was 10,
Miaka inapita nyuma, na afya wake mkubwa, na sasa alikuwa na miaka 10,
I started going once a week with her,
alikuwa anakamata wiki moja ya kwenda naye.
going for an ice cream,
Banenda wanauza ice cream, wanenda wanakunywa kofi pamoja.
going for a cup of coffee, just talking to her.
Maana najua anakuwa naye kila wakati.
I want to know her,
Najua alikuwa anataka ajue yeye ni nani.
and I want her to know me.
Na tena nataka mtoto wake ajue yeye ni nani.
My wife's not going with me.
Na bibi yake alikuwa haende naye.
My youngest daughter is not going with me.
Na mtoto wake mdogo alikuwa haende naye.
It's just me and her.
Alikuwa kwa yeye na fie wake wote wawili.
I do the same thing with the smallest one,
Na tena alikuwa anafanya kitu kimoja na yule mdogo naye.
and I do the same thing with my wife.
Na tena anafanyaka vile na bibi yake.
I want to have a relationship,
Anataka kuwe na mahusiano.
but I do the same with God.
Na ndio vile anafanyaka na Mungu naye.
Every day, we need to have a relationship with God.
Kila wakati tunapaswa kuwa na mahusiano na Mungu wetu.
So don't change God for things.
Na usigeuze Mungu na vitu vingine.
Second recommendation,
Na tena kia pili,
you have to tell the one besides you,
unapaswa ambia jirani yako,
I feel that this word is for you.
hii neno mimi nasikia ni ya kwako siku ya leo.
Tell the one beside you, this is for you.
Ambia jirani yako, hii neno ni ya kwako.
This is for you.
Hii neno ni ya kwako.
This is for you.
Hii neno ni ya kwako.
Change your attitude.
Ndio unapaswa geuza tabia zako.
Change your attitude.
Geuza tabia zako.
Tell the one beside you,
Ambia jirani yako,
I told you that was for you.
ambia hii ni ya kwako, na geuze tabia zako.
The attitude,
Na tabia
it's a reflection,
na ni
a reflection.
mwangaza,
It comes from inside to outside.
inatoka ndani na inaenda nje,
The attitude starts inside of you
na inaanzaka ndani mwako.
and it's being reflected
Sasa inaenda inaangaza na sura yako na kila yote.
in your face, in your attitude. Tell the person beside you, you're not responsible for the face you have.
Ambia jirani yako, na usiwe ndio unahusika na ile sura yoko nayo,
You're not responsible.
siwe ndio unahusika na ile sura yako.
That's the way you are.
Vile ndio gisi uko,
So you're not responsible for the face you have,
siwe ndio unahusika na ile sura yoko nayo,
but you are responsible
na siwe ndio mwako na responsibility yayo, na wewe wala sura yonafanya,
for the face you make. You are responsible for the face you make.
na wewe uko muhusika wale sura yonafanya.
God is going to ask you for many things.
Mungu atakuuliza vitu vya mingi sana,
Pastor is going to ask you for things.
na pastor naye ataulizwa vitu vya mingi.
I say that, I ask my daughters for things.
Na sasa vile baba na naye anaulizaka watoto wake vitu vingine.
But the problem is
Na shida ni gani?
the faces they make.
Na ile sura ya wanafanya wale wanamuonesha.
We try to clean the house every Saturday morning.
Na kila siku aposho asubuhi wanasafisha nyumba, na anapasha waambia,
I have to tell them the room has to be clean.
na kwa mnalaka kunapasha kwa kuna takata, na tunatasafisha nyumba.
We're going to clean the house. And sometimes they make faces.
Na mara mingi banafaa zile masura.
No, Dad, no.
Hapana, hapana, tunachoka.
I'm tired. I got problems with the faces.
Na anakuwa na shida sana na masura za wanafanyaka.
You're not responsible for the face you have,
Na tena isiye ndio mwiko na ile usika ile sura wanafanya.
but you are responsible for the face you make.
Lakini wewe kiako kile kionafanya ile sura unaonesha.
Do you know that, once again, I feel blessed.
Na kila wakati anasikia kanabarikiwa.
You don't find many churches in the United States who praise God the way you praise.
Na hautukutanake makanisa za mingi wanaabudu kisa hapa mnaabudu.
With joy.
Na mnafurahi sana.
We have to rejoice in the Word of God.
Na tunapasha furahi sana mneno la Mungu.
But many times,
Na mara mingi sana
we have an attitude problem.
na tunakuwaka na shida ya vitu ya kuonesha.
The inside of you, of us,
Na tena ndani mwako wala ndani mwetu,
doesn't connect the way it should be in the outside of us.
na ile inaonyesha jinsi unapaswa kuwa ndani nje.
We have to correct the attitude
Na tunapaswa geuza tabia zetu,
before it becomes a behavior.
na ndio haiya kuwa tabia.
We have a lot of young people here, right?
Na tuko na watu wa mingi hapa wa kurukaruka.
Let me tell you something to all those younger ones.
Ngoja niambie wale wadogo wote kitu kimoja.
We love you.
Tunawapenda sana.
And sometimes we have to say no.
Na wakati mingi tunapaswa sema hapana.
Sometimes you don't understand.
Na mara mingi hamwezi elewa jua nini.
Or maybe you don't understand now.
Na sai hawezi elewa.
But God put mama and papa
Na Mungu anakupatia mama na papa
to correct you, to guide you.
kukuadibisha na tena kukuongoza.
And sometimes they will have to say no.
Na tena mara mingi na wanapaswa sema hapana.
It's good.
Na tena ni mzuri.
Today, my mom and my dad, they already died.
Leo mamake na wake washakufa zamani, na tena anawakumbuka sana.
I miss them. But now, I understand why they say no to me many times.
Lakini leo na anaelewaka. Anaelewaka tena alikuwa anasema hapana mu maisha yake.
I didn't like it.
Na alikuwa haitaki sawa anaisema.
I didn't like it.
Alikuwa haipendi.
But now I understand.
Lakini leo anaelewa jua nini walikuwa wanaisema.
And you know what?
Na anajua nini.
They were right.
Na walikuwa kweli ile wakati wanamwambia hapana.
And now I'm doing the same thing with my daughters.
Naye anafanya kitu kimoja kwa watoto wake.
But we have a problem with attitudes.
Na tunakuwa na shida na tabia.
In Luke chapter 9,
Na mkitabu cha Luka
verse 51 through 55,
9:51 kwa 53, 55.
Jesus sent to two disciples
Yesu akasukuma mitume wake wawili
to look for a place where they can eat.
watafute fasi kwa watenda kula,
I'm just going to paraphrase,
na ataitia mfupi.
but it's in Luke chapter 9, verse 51 and on.
Ni Luka 9:51 kwa 55,
They were knocking in several doors.
na wanaitia vitabu vya mingi sana.
They were looking for a place to eat.
Walikuwa wanatafuta nafasi ya kwenda kula,
And I want you to see the attitude of that people.
na mimi nataka uone na tabia za wale watu.
They say that they were close to Samaria.
Na walikuwa kwa Wasamaria,
And they knew that Jesus was going to Jerusalem.
na walikuwa wanajua Yesu anaenda Yerusalemu, na tena wakaenda wanagonga kwa milango,
And they knocked on the doors, and no one opened the door for them.
na hakuna walikuwa anawafungulia.
Look the attitude of that people.
Unaona tabia za wale watu, hakuna mwalifungulaka na kuna wale walitaka waingie ndani kujujua kule.
No one opened the door. No one let them in to have a meal. But look the attitude
Unaona zile tabia ya wale watu Wale walikuwa wanatembea na Yesu.
of the people Who walked with Jesus, who saw the miracles of Jesus.
Na tena walikuwa wanaona vile venye Yesu anafanyaka.
They walk and eat with Jesus.
Walikuwa wanatembea wanakula na Yesu.
They sleep with Jesus.
Na walikuwa wanalala pamoja naye.
They were the disciples.
Na tena walikuwa wa mitume wake.
24/7 they were with Jesus.
Saa mzima zote walikuwa naye.
The Christian ones.
Na tena walikuwa Wakristo wa nguvu.
After they find out that no one opened the doors,
Na sasa walijua kuna mtawafungulia milango, wakaenda kwa Yesu.
they came to Jesus. And they told Jesus, no one opened the door.
Wakamwambia, hakuna malitufungulia.
You want us to pray so can fire can come from heaven and consume them?
Unataka tuombe? Kisha ndio moto ikuye wachome wote.
What a prayer.
Unasikia ile maombi yao.
Look the attitude.
Unaona tabia zao.
They were the Christian ones.
Walikuwa kwa Wakristo sana.
They were the ones who walked with Jesus.
Na wale ndio walikuwa wanatembea na Yesu.
The Bible says
Na Biblia inatuambia
in verse 55 that Jesus rebuked them.
25, na Mungu akawakataza akawakemea.
Because that's not the attitude of a Christian.
Kwa vile si ndio tabia ya Mkristo.
They have to be loved.
Mnapaswa pendana, napaswa kwa tabia ya upendo.
Attitude, it is very important.
Na tabia ni kia maana sana.
You are impacted by the attitude
Na unakuwa unazingiriwa na tabia kila wakati kwa unaenda, kama unaenda ku restaurant, kama unaenda ku kazi, hata kama ku masomo, kila fasi yote kwa unaenda, tabia zako ni kitu cha muhimu sana.
everywhere you go. If you go to a restaurant, if you go at work, at the school, everywhere you go, attitude is important. And you have to remain with a good attitude everywhere you go.
Na tena unapaswa bakia na tabia mzuri kila mahali kwa unapita.
So people will ask you, why are you always happy?
Sasa watu wanakuuliza, jua nini unakuwa wa furaha kila wakati?
Why are you always happy?
Jua nini unakuwa na furaha kila wakati?
It's because Jesus is in me.
Unamwambia Yesu yuko ndani mwako.
And even through difficult times.
Na tena na wakati mgumu yote, unajua jua nini?
You know why? Because one day, someone is going to die.
Kwa juu siku moja mtu atakufaka,
A member that you love.
na ule mtu mwanapenda atakufa.
Could be a family member.
Anaweza kuwa mtu wa familia yako, anaweza kuwa mamako, anaweza kuwa babako.
It could be mom. It could be dad. But even in that,
Lakini akanaka akufe, tunapaswa kuwa na imani siku moja tutawakutana tena.
we have a hope that one day we're going to be with them. Because I know my mama, my papa are in heaven.
Kwa juu unapaswa jua ile. Unajua mamangu, babake biko mbinguni saa hii, na siku moja atakuwa pamoja nao,
And one day, I'm going to be with them. They just went before me.
na walienda kule mbele yake.
Number 3,
Na kia tatu,
you have to be able
na
to feed your soul.
unapaswa kuwa unasikia roho yako.
You have to be able to feed your faith.
Unapaswa kuwa unakuwa na ile imani.
Hebrews 11:6
Na Waebrania 16,
says that without faith, it is impossible to please God.
kama una imani na kiwezekana kufurahisha Mungu.
It's so easy
Na inakuwa rahisi sana,
to be fed with bad news.
unakuwa rahisi sana kuamini ile nani ambayo unasikia, taarifa ambayo unasikia.
When you turn on the news
Na ukatia kwa televisheni unasikia ile habari,
to see what is happening in Africa,
unasikia wenye biko nafikiwa Mwafrika, unasikia nini?
what do you hear? Bad,
Unasikia mubaya sana.
and the next is bad,
Na tena unasikia tena uchungu sana, na tena kesho tena unasikia tu ile mubaya ndani mwako, na tena sama siku zinapita,
and tomorrow is bad. Later on, you're going to start sharing with others,
na tena utaanza ambia kila mtu, unasema hii Afrika ni ya mubaya sana.
oh, it's so bad in Africa. Many people last year,
Na watu wa mingi sana, miaka inapita, mwaka mmoja inapita,
they were saying coronavirus, oh, it's bad.
walikuwa wanasema coronavirus, wanasema ni ya mubaya, wanasema ni ya mubaya, batu biko na kufa.
Oh, it's bad. People is dying. You know what?
Unajua nini?
People is dying anywhere,
Batu biko na kufa kila fasi yote.
even before COVID.
Na tena corona ya Afrika walikuwa biko na kufa.
That's why we have to go and preach the gospel.
Na ndio maana tunapaswa ubiri neno la Mungu.
And you know what?
Unajua nini?
One day, you too are going to die too.
Na siku moja na wewe utakufa.
But we have to be able to feed our faith.
Lakini tunapaswa kuwa tunakuwa na ile imani ndani mwetu.
Because I know when I die, I'm going to heaven.
Kwa hiyo unajua wakati utakufa utaenda mbinguni.
And it will be better.
Na itakuwa vizuri sana, na itakuwa mzuri sana.
And it will be good. God promised me
Kwa hiyo Mungu alikuahidiaka atakuandalisha mahali makao.
that He's going to have a mansion for me. God promised me that
Mungu akasema